Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimae Paul Makonda ashindwa kufika mahakamani. Kesi ya jinai namba 1 ya mwaka 2022 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda imeahirishwa hadi Februari 8 mwaka 2022 baada ya Makonda kushindwa kufika mahakamani. Kesi hiyo iliyofunguliwa na mbunge wa zamani wa Ubungo Saidi Kubenea inatakiwa kusomwa kwa mara ya kwanza Februari 3 mwaka 2022 katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni. Wakili Kubenea Hakim Mwasipu amesema wamemtafuta sana Paul Makonda, wameshindwa kumpata, hivyo wanaiomba mahakama itume wito wa summons kwa mara ya pili ili aweze kufika mahakamani. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kesi ya jinai namba 1 mwaka 2022 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda imeahirishwa hadi Februari 8 mwaka 2022 baada ya Makonda kushindwa kufika mahakamani. Na taarifa kutoka jijini Arusha, aliyetuhumiwa kumuua mlinzi na kuondoka na kichwa apatikana. Raymond Moleli amekamatwa na polisi kwa tuhuma za kumuua mlinzi mwenzake kwa kumchinja na kuondoka na kichwa chake bila kuiba kitu eneo la tukio. Mtuhumiwa amekiri kuhusika na mauaji na kuonyesha alipoficha kichwa hicho. Raymond na marehemu walikuwa ni walinzi wa meya wa jiji la Arusha Maximilian Ilage. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Raymond Moleli amekamatwa na polisi kwa tuhuma za kumuua mlinzi mwenzake kwa kumchinja na kuondoka na kichwa chake bila kuiba kitu chochote eneo la tukio. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, masharti ya ibara ya 85 kipara cha 3b na 86 kipara cha 2 ya katiba yanaelekeza kufanyika uchaguzi kujaza nafasi ya naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mapema iwezekanavyo mara baada ya kiti cha naibu wa spika kuwa wazi. Kila chama cha siasa chenye uwakilishi bungeni kinayo haki ya kushiriki katika uchaguzi huo kwa mujibu wa ibara 85 mstari wa kwanza ya katiba. Chama kinachokusudia kushiriki kinashauriwa kuanza mchakato wa kumpata mgombea kutoka miongoni mwa wabunge wake. Uchaguzi umepangwa kufanyika tarehe 11 Februari mwaka 2022. Hivyo jina la mgombea linapaswa kuwasilishwa kwa msimamizi wa uchaguzi kabla saa 4 asubuhi jioni na saa 10 jioni ya Alhamisi ya tarehe 10 Februari mwaka 2022 katika ofisi ya katibu wa bunge iliyopo jengo la bunge jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Masharti ya ibara 85 mstari wa 3b na 86 mstari wa 2 ya katiba inaelekeza kufanyika uchaguzi wa kujaza nafasi ya naibu spika wa bunge mapema iwezekanavyo mara baada ya kiti cha naibu wa spika kuwa wazi. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameagiza kuchunguzwa mauaji yaliyotokea Mtwara ambapo maafisa wa jeshi la polisi wanatuhumiwa kuhusika na mauaji ya mfanyabiashara Hamisi Hamisi. Rais amesema haiwezekani jeshi kutuhumiwa kisha iunde kamati ya kuchunguza lenyewe. Hivyo amesema ameagiza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuunda kamati nyingine kuchunguza tukio hilo. Amesema taarifa ya kamati ya polisi iliyochunguza tukio hilo italinganishwa na taarifa ya kamati huru itakayoundwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ni taarifa kutoka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Amezungumzia mauaji yaliyotokea Mtwara ambapo maafisa wa jeshi la polisi wanatuhumiwa kuhusika na mauaji ya mfanyabiashara Hamisi Hamisi. Akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewatengua wakurugenzi wa halmashauri 4 kutokana na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha. Amesema ikiwa mkurugenzi wa Geita naye atakutwa na tuhuma hizo atatenguliwa. Wakurugenzi waliotenguliwa ni mkurugenzi wa Buchosa, Iringa, Mbeya na Singida mjini. Uteuzi umefanyika baada ya waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa kusema wanafanya uchunguzi wa haraka kwa wakurugenzi walioripotiwa kufanya ubadhirifu. Ni taarifa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika ziara yake ya kuelekea huko mkoani Musoma. Amewatengua wakurugenzi wa halmashauri 4 kutokana na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha. Amesema ikiwa mkurugenzi wa Geita naye atakutwa na tuhuma hizo naye atatenguliwa. Na katika sekta ya afya, Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS imesema vijana wa umri wa miaka kati ya miaka 15 mpaka 24 waliojitokeza kupima VVU ukimwi mwaka 2020 ni asilimia 60 na asilimia 40 bado hawajui hali zao. Ofisi ilifuatilia tathmini ya TAGES Laiza Nyagusi amesema maambukizi ya wasichana yanaenea kwa kasi mara tatu yanayoenea kwa wavulana.
Amesema wasichana wengi wanaathirika kutokana na ndoa za kulazimishwa zinazowekwa hatarini kupata mimba zisizotarajiwa, utoaji mimba na maambukizi ya magonjwa zinaa na VVU. Ni Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS imesema vijana wa umri kuanzia kati ya miaka 15 mpaka 24 waliojitokeza kupima ukimwi mwaka 2020 ni 60% bado hawajui hali zao. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, baadhi ya vyuo vikuu vya umma nchini Afghanistan vimefunguliwa tena kwa mara ya kwanza tangu Taliban ilipochukua madaraka Agosti 20 mwaka 2020. Utawala wa Taliban umetangaza wanafunzi wa kike wataruhusiwa kuhudhuria masomo endapo tu watatenganishwa na wanafunzi wa kiume. Mtaala utafuata kanuni za Kiislamu zinatakiwa zifuatwe. Nchi mbalimbali duniani zilishinikiza Taliban kuruhusu elimu ya watoto wa kike kama sharti ya kupewa misaada ya kiutu. Wanafunzi wa kiume wanahudhuria masomo asubuhi na wa kike mchana ili kuendana na mfumo wa kutotenganisha jinsia. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Baadhi ya vyuo vikuu vya umma nchini Afghanistan vimefunguliwa tena kwa mara ya kwanza tangu kundi la Taliban lilipochukua madaraka Agosti mwaka 2020. Na taarifa kutoka nchini Ujerumani, Kanali wa Ujerumani Askofu Reinhard Marx ametoa rai kwa kanisa Katoliki kuondoa kigezo cha kuseja kwa mapadri na kanisa hilo waruhusiwe kuona ikiwa wanapenda kufanya hivyo. Aidha, amekitaja kigezo cha kuseja kuwa hatari, lakini haiwezi kuhusisha moja kwa moja na visa vya unyanyasaji wa kijinsia vinavyofanywa na mapadi kwa watoto wa waumini, ambapo wamevikisa kanisa la Katoliki duniani kote. Ripoti iliyotolewa hivi karibuni ilituhumu Papa Benedict na Maximilian mwenyewe kwa kushindwa kuchukua hatua dhidi ya wahusika wa unyanyasaji. Ni taarifa kutoka nchini Ujerumani. Kardinali wa Ujerumani Askofu Reinhard Marx ametoa rai kwa kanisa Katoliki kuondoa kigezo cha useja kwa mapadi na kanisa hilo la waruhusiwe kuoa ikiwa wanapenda kufanya hivyo. Ni taarifa kutoka huko nchini Ujerumani, mapadri nao waruhusiwe kuoa. Na taarifa kutoka Syria, kiongozi wa kundi la Islamic State IS Abu Ibrahim al-Hashimi Ndikaya amejilipua pamoja na familia yake baada ya kikosi cha Marekani kudhibiti eneo alilokuwa akiishi. Kabla ya tukio hilo, kulikuwa na majibizano ya risasi kati yao na vikosi vya Marekani vilivyoenda nchini Syria kupambana na ugaidi. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Wamarekani waliofanya operesheni hiyo wamerejea salama wote wakiwa huko nchini Marekani. Taarifa kutoka nchini Syria, kiongozi wa kundi la Islamic State IS Abu Ibrahim al-Shami amejilipua pamoja na familia yake baada ya vikosi vya Marekani kudhibiti eneo alilokuwa akiishi. Na katika michezo na burudani, katika mwendelezo wa kombe la Afrika, timu ya Cameroon mwenyeji wa mashindano hayo mwaka huu ameweza kuondolewa nje kwa mikwaju ya penalty dhidi ya mafarao wa Egypt wakiongozwa na kinara wa mabao wa katika ligi kuu ya nchini Uingereza na akichezea katika timu ya Liverpool ni Mo Salah. Timu za Egypt na Cameroon zilicheza majira ya saa 4, fainali kali kabisa. Mechi ilikwenda ndani ya dakika 90 bila kufungana, wakaongezewa dakika 30 30 kukamilisha 120, na ndipo hapo walipoamuliwa waende wakapige mikwaju ya penalty. Misri, Egypt, mafarao walifanikiwa kufunga penalti zote, huku Cameroon akifunga mchezaji mmoja tu penalti ambao ni striker huyo Abubakar. Samuel Eto'o ambaye ndio rais wa soka wa nchini Cameroon alikuwa uwanjani hapo na alisikitika vibaya kwa nchi yake ya Cameroon kuweza kuondolewa katika mashindano yao wakiwa ndio wenyeji wa kombe hilo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani.